Karibu kwenye Kesi Mashinani.
Huyo kijana ni mwizi. Mbona hukunipatia yangu ukapeana wenye unajua, mbona ukaninyima yangu?
Wewe tulikuwa tumeongea na wewe, sasa ningefanyaje?
Kesi Mashinani.
Hello.
Hello, good morning.
Morning to you.
Tunaongea na Kipenzi.
Kabisa.
Kipenzi, mimi naitwa Billy Miya, niko na MCA Tricky, tukupigia simu kutoka Radio Maisha.
Oh, yeah. Hmm?
Hi.
Hi too.
So hii Kipenzi ni jina lako la kweli?
Yeah, ni jina langu la kweli.
So unaitwa Kipenzi nani?
But see the real name, yani nickname.
Oh, nickname.
Yeah.
Wow, what a beautiful nickname.
Kipenzi.
MC Tricky, mambo.
Mambo kipenzi changu.
Ah, kwenda. Unataka kudandia watu hapa.
Ah, basi si ukiite chako.
Wacha.
So, Kipenzi, unasema kwamba mamako ana date boyfriend yako.
Kabisa. I'm sure that.
Are you sure?
I'm really sure because by the mimi by the sasa tulikuwa na mpango ya kufanya wedding. Sasa ikafika time mother akaniambia mwalike huyo boy akuje home.
Naam.
Kuna time nyingine baadaye sasa akaniambia sasa mlete huyo boy akuje tukuje tumuone.
Your mom.
Yeah. But my dad sasa si vile mimi nikakuja kuja home nikamwalika huyo boy tukafanya kitu kama party na ma friends zangu.
Okay.
But ndio
So you're doing a party na boyfriend wako nyumbani kwenu na mamako yeye ndo ame authorize kila kitu.
kabisa, yani mwenyeambia yani mimi aswa ni mwalika akuje. Sasa unajua baadaye mimi sikunywangi pombe na watu wamelewalewa tu hapo. Ah, sasa nikanyamaza, nikajua baadaye story za watu wasishughulike nayo.
Nani alikuwa amelewa?
As in hao ma friends zangu wote. Sasa Jack akawa amelewa.
Mpaka chali yako akalewa.
Hakulewa.
Aha.
Sasa boyfriend yangu baadaye naonanga akaniambia, oh baadaye mama yako ako mpoa, nini watu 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 watu. Kama nikaongea ako mpoa aje? As in vile ulimuona the first time ako mpoa ama vipi? Anaambia hapana, yani tu ako na shape watu watu watu. Ah, vile nilisikia hivyo siku reply anything, nikamwambia sawa.
Ah. Jen, hivi tunavyoongea usha confirm kwamba it is true they're having a relationship?
Hmm? Kabisa niliwapata real.
How did you confirm?
Niliwapata real.
Uliwapata red handed?
Kabisa na mawe.
Wapi?
Kuingia kwa nyumba kuna block fulani unaingia kabla hujaingia nyumba, ka sitting room, but kuna block fulani unaingia, but wali forget kufunga block.
Naam. Naam.
Kuingia baadaye wanafanya kisses na mawe. Kai!
Kissing.
Nikazima light. Light ya nyumba nikazima.
Yaani uliwaona wana kiss ukazima taa.
Nikazima taa.
Na wao walikuona wakati ambao umezima taa?
Yes, aliniona, of course aliniona.
Walikuwa wako na nguo zao.
Ah, ah, boy hakuwa na mother alikuwa na bra tu.
Wa.
Wa
Na boy alikuwa tu uchi wa mnyama.
Nikamwambia dem fanya hivi. Yeah, mimi nikaangalia kabisa nikamwambia sawa. Nikamwambia baadaye hi mama, akaniambia hi. Nikamwambia baadaye kuna kitu nakuja kuchukua kwa nyumba sasa nataka nirudi. Akaanza kupiga hapo magoti.
Hakushtuka your mom?
Alistuka akaanza kupiga hapo magoti akaniambia oh.
And wakati ambao mama anapiga magoti na kuomba msamaha, boyfriend wako anafanya nini?
Nikasema amekaa chini, amejana ameangalia chini. Hajaniangalia face.
Ukatoka kwa nyumba saa hiyo hiyo.
Ukatoka saa hiyo hapo kukaa.
Did you tell your dad?
Sikumwambia that hiyo siku but nilimwambia the following day.
How did he take it?
But mother aliniambia nikirudi nisimpate kwa nyumba. Nikamwambia hapana. Usi take any action.
Aha.
Sa bro nikamshow bro. Bro akaniambia si unge text video, nikamwambia hapana. Hata sikuwa na simu hiyo saa, hiyo time sikuwa na simu, nikaa ilipasuka nini sijui.
So, fast forward, Jen.
Sasa nikamwambia
Hii kitu hii incident ilifanyika when?
Ilifanyika juzi, sio kitambo, ni juzi. I sasa hivi ni kitu kaa 4 days ago.
4 days ago.
Ah.
Yeah.
So what is happening right now between you, your boyfriend and your mom? Do you talk to your mom? Anakupigia simu labda, amekuomba msamaha?
Yaani nilichange simu, hata in fact hii namba nimepiga nayo si yangu. Nimechange sina sijui nilipoteza wapi simu, sijui nilikuwa nyumba.
And where do you stay now?
So right now in my friend house.
Your friend's house.
Wa kipenzi. Na boyfriend wako mmeongea after that?
Nilimwambia nilipoteza simu kwa nyumba, tujawahi ongea.
Oh.
Wa?
But hata lakini jana tulizungumza na bro, akaniambia tu meet leo home. But mimi nikamwambia siwezi enda home.
Mumit home.
Kama mother atakuwa sitakuwa home.
How do you feel as a kid mamako amekuchukulia mpenzi?
It's so painful.
Una feel aje?
Really so. But it's so painful, lakini nilivumilia sana, nimejaribu sana, yani nimejaribu kadri niwezavyo, lakini sioni kama itamake.
So huyu mamako ni mamako mzazi kabisa? How old are you?
25.
25 years old.
Yeah.
Na mamako?
Mamangu I think was that, but some that 40 something up, I think 45 or 42.
Your mom is 42.
Yeah.
Boyfriend wako?
Boyfriend yangu ako na 28.
28. This number umetupatia ni ya mamako?
Yeah, really. Anaitwa Caroline.
So tukimpigia simu sahii atashika?
I think so.
So wataka tumwambie nini?
Like, as in nataka tu waambie tu life life. Sasa mbona wamefanya hivyo shwari? Tabia gani hizo kweli wafanya kweli? Yaani mzazi mama mzima mwenyewe hajaelewa kweli.
Are you ready to forgive your mom?
Because sina ile roho ya utu ya binadamu, but I forgive him, but sasa my dad sasa ameleta vumbi zake, amesema hataki kumpatia kwa nyumba, sasa sijui what vile atafanya.
Sasa hebu zuia kwenye line tumtafute mom.
Sawa.
Usikate simu.
The person you have called is not available. The person you have called is not available.
So kipenzi,
Sawa.
tumejaribu hatumpati your mom, but ule ushauri tunaweza kupatia venye bro amesema kwamba mwende mkuwe na meeting, just go and meet and usikie. Maana mtu akatai mwito lakini anakataa itiwalo, si ndio? Nenda usikie. And it's a good fact kwamba huu jamaa alikuwa tu ni boyfriend, hakuwa your husband, which means ni mtu tu ambaye he was not worth your love, unaona? Na ni vizuri Mungu amemreveal mapema kabla angekuwa amekuoa alafu mambo yaharibike, unaona? So just go meet your bro, you talk it out, then you'll just decide what to do. Ni sawa?
Oh, ni sawa.
Oh, what did you want?
Hata nimeshinda.
Do you want someone to talk to kuunganisha na counselor?
Ati mtoto aniongeleshe?
Yeah, mtu atakuongelesha kama counselor hivi so that akucancel.
Ni sawa, na shida.
Sawa, we'll send you a number uongee naye.
Okay, poa.
Haya, thank you so much for sharing your story with us. Alafu pole sana.
Sawa, thank you best.
Ah.